Ukoo wa Nyangi Ndiriri na Ngome wasema kuwa shamba hilo limekuwa likizozaniwa kwa zaidi ya miaka 50 na kugawanywa na serikali mwaka 2016 na mwaka 2018 serikali iliweza kusitisha shughuli za kutoa hati miliki baada ya kugeuka na kuwa chanzo cha vifo kwa wakaazi kufuatia mzozano.
Kwa sababu hii mashamba iligawa na our county government na ikawekwa beacons, watu wakapewa title deed, watu wakaanza kuonyeshwa. Wengine wetu wanajua mahali mashamba yao iko. Ni vile tu kulikuja mauaji ya watoto wawili ikasimamishwa.
Wazee kutoka jamii hizi mbili wasema hawana ugomvi na maskwota wa shamba hili na wanawasihi kuwa na mazungumzo jinsi watakavyojisaidia na shamba hili pasipo mizozo yoyote. Wakiongeza kuwa kati ya makundi 34 watu wa vikundi vitatu ndio wanaojua makao yao katika shamba hili.
Wale wanatumia mashamba yetu wasiwe na uoga. Tunasema hatutapunguza mtu wale wako huko, tutafanya urafiki. Kama mtu anataka kununua, kama mimi niko na eka kama 5, kama nikikuta kwangu kuna watu watatu wanalima huko, kama wanataka niwausie, kila mtu eka moja moja niwausie, na mimi niwasho na mbili, na tuendelee na kufanya kazi tu develop hayo mashamba yetu. Tunajua wakati ule mwingine tulienda huko, labda wale wanatumia mashamba yetu huko walifikiria tunaenda kuwapukusa, lakini hiyo sio lengo yetu. Tunataka tufanye urafiki na tu develop mashamba kwa njia mzuri bila vita yeyote.
Shamba hili limekuwa likitumiwa na wanasiasa wengi msimu wa siasa kuomba kura, wakisema wataweza kutafuta suluhu kukomesha mzozo, na huwa baadaye linazikwa katika kaburi la sahau, huku wazee hawa wakionya wanasiasa dhidi ya kutumia shamba hili kama ajenda kuu katika siasa.
Wanataka kufanya siasa na title deed za Mwea ama hii kichaka ya Mwea Settlement Scheme, kuanza Mheshimiwa Mutava, kwa sababu alikuwako ikigaywa, hakuongea, hakusema si mzuri. Gathuri alikuwa deputy wa mmoja, alikuwa anataka kiti, hakusema isifanywe hivyo. Ajue watu wamesha jua hiyo kichaka ni yao, na ndio hao wote wako hapa. Sasa tungetaka kuuliza serikali ionyeshe wale hawakuonyeshwa mashamba yao, kwa sababu hiyo tu ndio tunagojea.
Agnes Mulewa, Undugu TV.